Na ukijaribu kutizama Mkule, mchezo wa jana ulikuwa ni kama mchezo ambao Simba walikuwa wanahitaji kuutumia kama mchezo wa kujifua kuelekea kwenye mchezo ujao, kutokana na kwamba idadi kubwa ya wachezaji ambao huwa wanaanza kwenye kikosi cha kwanza bado walikuwepo kwenye timu, kwa sababu kuna wachezaji ambao walikuwa hawajaitwa kwenye timu za taifa na jana wamecheza. Mtu kama Jean Charles Ahoua amecheza jana, lakini pia Chamu ni mchezaji ambaye nadhani hata kwenye mchezo ujao atacheza kutokana na Chefondo Malone kukosekana, alikuwepo kwenye mchezo wa jana. Lakini kuna maeneo mengine pia ambao wachezaji walikuwepo na kuna of course Fabrice Ngoma alikuwepo. Kwa hiyo ni mchezo ambao ni kama vile Simba walikuwa wanautumia kama kwa ajili ya maandalizi ya mchezo ujao. Na of course ukiangalia performance ambao walikuwa nayo haikuwa performance mbaya sana, na hata hivyo ni kama vile walikuwa hawahitaji yani kama vile kufanya yani ile kucheza kama vile mechi ambayo labda wanakuwa wanauhitaji sana, yani demand ya matokeo kwa kiasi kikubwa ilikuwa sio kubwa kutokana hata na level ya timu ambayo wanacheza nayo, kwamba gia hata ndogo tu ambayo wangecheza nayo wangeweza kushinda kwenye mchezo wa jana, na hiyo ni kutokana na kwamba walikuwa pengine wanabuy energy ya mchezo ujao ambao of course ni wa muhimu sana. Simba wanahitaji kuvuka kwenda kwenye hatua inayofuata, lakini kuna vitu ambavyo ni very positive ukiwa unaitazama Simba kiwanjani ikiwa inacheza dhidi ya timu yoyote ile na wachezaji wakiwa wanacheza wowote wale kwenye kikosi. Kwa mfano kwenye mchezo wa jana kuna incidents kama mbili ambazo kwangu mimi zilinionyesha kwamba kuna kitu kikubwa sana ambacho Fadlu Davids anakifanya kwenye uwanja wa mazoezi. Kitu cha kwanza ni bao la Joshua Mutale Budo ambalo lilitokana na cutback ambayo ilipigwa kutoka kwenye upande wa kushoto wa Simba wakati wanashambulia. Moja kati ya eneo ambalo Simba wamekuwa wanafunga mabao mengi sana msimu ni eneo la cutbacks. Kwa maana ya mchezaji anaenda kwenye eneo la pembeni ya kiwanja, alafu inapigwa pasi ambayo tunaita V pass kwenye eneo la boxi, alafu mwisho wa siku kuna mtu anakuja kufinish. Either anaweza kawa ni kiungo kati ya wale viungo watatu ambao huwa wanashambulia, lakini pia anaweza kawa ni striker ambaye amefanya late movement kwenda kwenye eneo la boxi kwa ajili ya kuweza kuifinish. Na mara nyingi tunapoizungumzia V pass, unavyotakiwa kuiconvert, unatakiwa kupiga mguso wa kwanza wa mpira. Yaani ule mguso wako wa kwanza wa mpira, moja kwa moja mpira unatakiwa kwenda kwenye lango la mpinzani. Yaani sio kwamba labda utulize afu upige tena, unatakiwa moja kwa moja ufunge, na ndivyo ambavyo Mutale alifanya. Kile ni kitu ambacho nina imani Simba huwa wanakifanyia sana mazoezi, kwa sababu ni magoli mengi sana yamefungwa kwa mtindo wa cutbacks, na ni kitu ambacho hata kwenye world football kinafanyiwa mazoezi, na inasemekana kwamba ni moja kati ya silaha nzuri sana kama unataka kumwadhibu mpinzani wako, kutokana na kwamba mara nyingi mabeki ama ile backline inakuwa imeconcentrate zaidi kuangalia namna gani cross itaweza kupigwa katikati yao, yani katikati ya mstari wa mabeki na mlinda mlango pale katikati ndio cross nyingi huwa zinapigwa. Lakini ukipiga nyuma yao inamaanisha kama kuna mtu ambaye anaweza kaunganisha, inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kufunga. Kwa hiyo hilo ni eneo la kwanza ambalo lilinifurahisha kuona. Lakini kitu cha pili, of course ni bao ambalo walifungwa Simba. Ile ndio namna pengine ya kuwafunga Simba kwenye counter attacks. Simba ni moja kati ya timu ambayo ina rest defense nzuri sana. Mara nyingi huwa wanakuwa wana watu wanne kwenye eneo lao, na sio mara moja sio mara mbili. Ukiwashambulia Simba kwenye counter attack utakuta kuna viungo wawili wakabaji na utakuta kuna mabeki wawili wa mwisho hapo, kwa maana ya watu wanne wanakuwepo hapo. Sasa mara nyingi sana timu nyingi huwa zinashindwa kutekeleza shambulizi la kujibu zikiwa zinacheza na Simba, kwa sababu baada ya kuanzisha hiyo counter attack na kwenda pembeni, mara nyingi sana huwa wanalazimisha kuja kwenye eneo la ndani, eneo ambalo hawa wachezaji wanne wanakuwa wamelikava vizuri sana, kitu ambacho kinasababisha inakuwa ni ngumu sana kuwaadhibu.